Kukosekana kwa maji haya ni njia moja ama nyingine ya kuongeza kasi ya umaskini, sababu kwanza wananchi walio wengi watakosa muda wa kwenda kufanya shughuli za maendeleo, muda wote mtu atakuwa na tafakari kutafuta maji. Lakini pili, tukiwa na miradi hii watakuwa wana uhakika wa afya zao, sababu ni maji ambayo yatakuwa yamepita kwa taratibu za kitaalamu. Ukiangalia yale ambayo yako pale, unasema hapa kwa vyote Mheshimiwa DC kuna namna imefanyika. Kwanza nitoe wito kwa ndugu zetu nyinyi ambao mmepewa dhamana hii ya kusimamia jukumu hili kubwa ambalo limeshika uhai na maisha yetu wa Tanzania. Tujitahidi sana tunapofanya upembuzi yakinifu, basi tusimame kwenye uhalisia, sababu tusiposimama kwenye uhalisia, leo tunazungumza hasara ya mamilioni ya fedha ambayo serikali kwa njia moja ama nyingine imezipoteza, hasa kwenye mradi huo. Milioni 600, 590 sio fedha ndogo, ni fedha nyingi, ni fedha nyingi na fedha ya wavuja jasho wa nchi hii. Sasa zinapotea kirahisi rahisi tu. Lakini pili, lazima tuwe wazalendo. Ifike pahala wanaopewa dhamana hii wawe wazalendo. Lakini tuongeze uweledi na umakini katika kufanya kazi hizi. Tukiyafanya hayo, tunaweza tukaokoa fedha nyingi zisiweze kupotea kama hivi ambavyo tunazungumza leo. Lakini wananchi wanasema hata wakati wa uzinduzi wa mradi huu kulijazwa maji kwenye matenki, maji yakatoka, baada ya uzinduzi maji yakapotea.